Hiki ni kikosi cha Young Africans, Young Africans Sports Club kikiwa kimewasili katika mji huu wa Dodoma na kiko katika gym, moja kati ya gym ambazo of course zina karibia vifaa vyote vya mazoezi na wachezaji wamewasili salama salimini katika gym hii, na wachezaji wanaonekana kuwa na furaha kubwa, kuwa na furaha ya kipekee, na moja kati ya kitu ambacho wanakifanya ama wanakitafuta ni kuhakikisha wanapata body fitness, wanapata of course utimamu wa mwili na utimamu wa akili ili kuweza kumenyana, ili kuweza kuendeleza vita ya ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania Bara. Na huyu ni Djigui Diarra akiwa anapiga story na Jonas Gerard Mkude, nyota namba 6 ya Young Africans, na of course huyu ni Faridi Musa, kati ya nyota ambao of course wana vipaji vikubwa na wachezaji ambao of course wana talent kubwa kweli kweli, na hili ni jopo la wachezaji wa Young Africans ambao wako hapa katika gym hii ya mji wa Dodoma, na lengo kubwa manake ni kufanya maandalizi kuelekea katika mchezo wao dhidi ya Dodoma Jiji. Na huyu ni kocha msaidizi wa Young Africans kutokea pale Senegal, moja kati ya makocha ambao of course wana wasifu mkubwa, moja ya makocha ambao of course wana, na huyu ni Walter Harrison, meneja wa Young Africans na meneja wa, ama ni mkurugenzi wa Young Africans ambaye kimsingi kwa namna moja ama nyingine amekuwa na msaada mkubwa. Gift Freddy, nyota huyu hapo wa kikosi cha timu ya taifa cha Uganda na Young Africans Sports Club, akiwa anawasili akiwa na pembeni yake akiwa na mchezaji mwenzake pasi na shaka ni Okla Magic, na huyu ni Bakari Nondo Mwamnyeto, nyota wa Young Africans ambao kwa namna moja ama nyingine ni miongoni mwa nyota ambao huyu ni Khalid Aucho Doctor, jezi namba 8 mgongoni, anawasili pia katika uwanja huu wa ama katika chumba hiki cha kufanyia mazoezi ama ni gym, na kocha wa viungo anatoa maelekezo kabla ya mazoezi kwanza, anawapa instructions, anawapa maelekezo wachezaji wa Young Africans namna ya program ya leo ya mazoezi itakavyokuwa, na kimsingi ni kitu gani hasa ambacho anatakiwa kukifanya katika mazoezi ya leo, akiwa timu inajiandaa kiujumla kuhakikisha anafanya vizuri. Na huyu si mwingine ni Kibwana Shomari ambaye nimemuona pale. Huyu ni physician ama ni mtu wa physic wa ndani ya klabu ya Yanga, na kabla ya mazoezi kuanza, basi wanakuwa wanaanza na sala, wanaomba kwa pamoja, na of course wanamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kwa ni miongoni mwa watu ambao wapo mpaka hivi leo katika mgongo wa ardhi. Si vibaya kuchukua nafasi hiyo pia kumwomba Mwenyezi Mungu kwa namna moja ama nyingine, ni swala la busara na ni msingi mzuri katika mchezo wa mpira wa miguu. Na so far so good. Kocha Miguel Gamondi akiwa pale pia katika jopo hili la wachezaji wa Young Africans ambao wataanza mazoezi yao ya kuhakikisha wanakwenda kumenyana vikali na Mashujaa Football Club, na huyu si mwingine ni Msheri, jezi namba 15, jezi namba 19 sorry, amevaa huyo ni Msheri, golikipa wa Young Africans ambaye of course anapitia wakati ambao si mzuri sana kutokana na majeraha ambayo amekuwa nayo, na huyo ni Gerard Mkude, namzungumzia Mkude, mchezaji wa zamani wa Simba Sports Club ambaye hivi sasa anakipiga ndani ya kikosi cha Young Africans akiwa na Mudathir Yahya pale pembeni, kuna Max Nzengeli pia, lakini pia kuna Shomari Kibwana pale pembeni pale wakiwa pamoja wanafanya mazoezi yao ya gym, na kocha wa viungo wa Young Africans naye anaendelea na programu yake kuhakikisha kila kitu kinakwenda vizuri, kila kitu kinakwenda mwanana kabisa. Wanajeshi hao wa jeshi la wananchi ili likiwa timamu kabisa, likiwa katika hali ya kufanya vizuri, na Skudu Mahaleisi Makudubela jezi namba 6 yuko pale nyuma kidogo ya Okla Magic akiwa naye anafanya mazoezi ambayo.